Gilly Bonny Online TV.
Jambo hili huwa nasema siku zote, viongozi wetu wakubwa wanachohitaji ni kupewa taarifa sahihi. Shida tulionao sisi wasaidizi, huwa tunawapa viongozi wetu taarifa zingine sio sahihi, zingine kwa matakwa yetu, na mwisho wa siku wanafanya maamuzi ambayo sio sahihi. Mheshimiwa Rais Samia amekuwa kiongozi wa maliziano, kiongozi wa kutafuta pande zote zikae pamoja, kuondoa maumivu na manunguniko. Kwa nini kanisa Katoliki Arusha linalia juu ya ardhi yake? Na kwa kweli Baba Askofu nilimpitisha kidogo kaka yangu Mchengerwa katika maandiko matakatifu juu ya ardhi inapolia. Kaambia tunakosa baraka hapa. Tunajikuta tunafanya kila jambo halina kibali, kumbe ardhi inafanya nini? Inalia. Kwa hiyo ni vyema tukaruhusu ili damu ile iliyomwagika isimwagike kwetu, bali iwekwe damu ya Yesu itakayosema kwa niaba ya kwetu. Kwa hiyo tunamshukuru sana waziri wetu Mheshimiwa Mchengerwa kwa kulibeba jambo hili kwa uzito mkubwa. Waziri Mchengerwa kwa uzito huo akalifikisha kwa Mheshimiwa Rais. Na Mheshimiwa Rais alivyolipata akalielewa, akatoa yale maelekezo ambayo Mheshimiwa Waziri Mchengerwa alikuja kuyasema. Maelekezo ya kwanza ni kurudisha milioni 500 ambazo kanisa ilizitumia kulinunua eneo lao. Sababu hii ni muhimu sana, kwamba eneo lilikuwa la kanisa, alafu serikali ikatoa eneo la kanisa, alafu baadaye wakapatikana watu wakatoa maelekezo kanisa inunue eneo. Na mimi moja ya jambo nililokuja kulielewa baadaye ni kwamba Baba Askofu, mlichukua milioni 300 zilikuwa za ujenzi. Kwa kama kuna waumini walikuwa wanaona kwa nini ujenzi umesimama, kumbe ni matokeo ya fedha milioni 300 zilizochukuliwa kwenye ujenzi wa kanisa Cathedral, ukapelekwa kwenda kulipia nini? Kiwanja ambacho ni kiwanja cha kanisa. La pili ni milioni 200 mlizochukua kwenye vigango na kuchangisha kule ili ipatikane ikamilike milioni mia ngapi?
500.
Daktari Samia Suluhu Hassan karudisha fedha za kanisa, hataki ugomvi na kanisa.
Mungu ambariki huyo.
Na Baba Askofu, naomba nikukabidhi nyaraka inayoonyesha fedha milioni 500 kurudishwa kwa kanisa Katoliki. Na hii ni nyaraka, na Baba Askofu atasema uthibitisho kama hiyo pesa ameipata au hajafanya nini. Kama hajaipata, mimi napiga spana watu wangu hapa hapa, na polisi ni hapa, wanabaki hapa, siondoki nao. Kwake yeye atatuombea msamaha, kwangu mimi ni sheria inachukua nini? Maelekezo ya rais ni sheria. Hilo la kwanza. La pili, Mheshimiwa Rais akaelekeza ya kwamba lile eneo ambalo kanisa limeliomba kwa ajili ya kutanua na kuendelea na shughuli zake za ibada, wapate sehemu nzuri ya parking, waumini waje wakimtukuza Bwana kwa uhuru mkubwa, eneo lote lililoombwa na kanisa, kanisa likabidhiwe, kama vile ambavyo neno lilikuwa likitamka. Roho Mtakatifu alikuwepo kama fundi stadi akihakikisha uumbaji unakamilika. Ndio kazi niliyoifanya Baba Askofu. Neno limetamkwa na waziri wangu Mchengerwa, mimi nimekimbia kama Roho Mtakatifu alivyokuwa anasikia neno, na ikawe nuru na ikawepo. Baba Askofu, ikawepo hati na hati hii hapa.
Tumsifu Yesu Kristo. Aliyosema mkuu wa mkoa hapa ni kweli kabisa kwamba tumehangaika kwa kweli, hata kwenye ile faili la kuhusu jambo hili tangu Askofu Lukanima alipopeleka maombi mpaka leo ndiyo tunapata jibu ambalo linaeleweka, serikali inayotambua kilio cha wadau wake katika maendeleo. Tumpongeze Mwenyezi Mungu na viongozi wetu wote. Fedha hiyo imerudi yote kwenye akaunti ya jimbo ilikotoka, akaunti ile ile. Kwa hiyo kazi ya ujenzi inaendelea, tukimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amewezesha watu kusikia sauti hiyo na kuchukua majukumu ya kufanya maamuzi ambayo ni muhimu sana kwa ustawi wa jamii. Na huu ni mfano hai kabisa. Naomba tujifunze kwa jambo hili. Maendeleo ya Watanzania yatatokana na Watanzania wenyewe, lakini tujisafishe ubinafsi, ubabe, ulafi. Waliotafuta hizo fedha si maskini, sio maskini kabisa.
Wameajiriwa kusimamia haki, lakini matokeo ya ubinafsi ndio haya, na sio hapa tu, mahali pengi tu tunapata shida kwa sababu ya kutojali sheria, kutomjali Mungu, kutojali maendeleo ya wote kwa pamoja, hata mpaka kwenye taasisi ya kanisa kwamba hawa kazi yao ni kutoa huduma kwa jamii. Kwa nini tunatumia tena hao kwa nyanyasa? Basi namshukuru mkuu wa mkoa kufikisha sauti ya rais kwenye eneo letu, na waamini waendelee kuwa na imani kwamba askofu ajala ile pesa yao iko salama na eneo hili linarudishwa kwetu. Basi tunatakia baraka za Mwenyezi Mungu, hii kazi ambayo imeshaanza hapa ikamilishwe. Nataka niweke mpaka sawa sawa wa kuonekana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.